Swala Ben Saanane tunalivalia njuga kwa nguvu zote, kwa moyo wangu wote. Swala la Ben Saanane kwangu mimi ni maisha yangu. Swala la Ben Saanane ni mtoto wangu ametekwa, sio rafiki yangu, sio Mtanzania, ni mtoto wangu ametekwa. Swala la Ben Saanane tumekubaliana mimi, Lissu na Zitto tunalivalia njuga kwa gharama zozote zile. Tunamtaka akiwa hai ama akiwa amekufa. Tusipofanya hivyo, next atakayefuata atakuwa ni mimi, utakuwa ni wewe mwandishi wa habari. Na inaanza kutokea, tumewaambia huko nyuma na tunawaambia tena leo ya kwamba mkiona mtu mmoja anaonewa mahali fulani mkakaa kimya, wewe utaonewa sehemu fulani na watu watakaa kimya. Tupigeni kelele wote, na naomba tuungane tuseme swala la Ben Saanane sio swala la Lema, sio swala la Lissu la Zitto la Chadema, sio swala ni la wabunge wote. Nimewaambia hapa mfano, ikitokea leo, tukaona kwamba kabisa kuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anaonewa, tutamtetea, sio kwa rangi ya chama chake, kwa sababu ya haki na utu wake. Na lengo la opposition ama lengo la upinzani ama lengo la binadamu ni kupigania haki ya kila mtu regardless anatoka chama gani, anatoka dini gani. Swala la Ben Saanane, wabunge wa Chama cha Mapinduzi nawaomba sana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi nawaomba sana, na Mheshimiwa Rais nakuomba sana. Ben Saanane ana wazazi. Ben Saanane ni mtu wazazi wake wamemsomesha kwa shida, leo kapotea. Na kosa la Beni nini? Kosa lake ni nini? Angekuwa na kosa kubwa tungemuona mahakamani. Kuna watu wana kesi za ugaidi wako magereza, wamepelekwa mahakamani. Beni kafanya kosa gani ambalo alikustahili kupelekwa kituo cha polisi, akustahili kupelekwa mahakamani, amestahili kufichwa ama amestahili kunyongwa mpaka leo? Beni kafanya kosa gani? Sasa wanaweza wakaona ni mizaa. Na usalama wa taifa, kazi yenu ni kusaidia usalama wa taifa, sio usalama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi ya usalama wa taifa ni kusaidia usalama wa taifa, na namna pekee yake ya intelligence unit ya kusaidia usalama wa taifa ama usalama wa nchi ni wao kuanza kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria kwamba vinaweza vikaondoa usalama. Kazi ya usalama wa taifa sio kama kazi ya polisi. Kazi ya polisi ni investigation. Kazi ya usalama wa taifa ni kufanya intelligence analysis, ni kufanya utafiti wa kina wa mambo ya kiusalama na kuangalia jambo hili likiachwa linaweza likazua balaa, swala hili likiachwa linaweza likazua balaa. Leo Beni kapotea, kuna usalama wa taifa. Tunaambiwa juzi Mwigulu amesema yule aliyekuwa amemwonyesha Nape bunduki ni mtu anatoka katika kitengo cha maalumu cha ulinzi wa rais. Sasa hebu niambie, kama huyu mtu alikuwa ametoka PCU, inasemekana yeye ni among ya wale ni aliyemshikia Nape bastola, manake usalama wa taifa unajua ya mambo. Usalama wa taifa, kazi ya msingi ya usalama wa taifa katika taifa ni kulinda usalama wa taifa, sio kulinda usalama wa chama tawala, sio kulinda usalama wa viongozi wa chama tawala. Leo mambo haya yanaendelea. Ni rai yangu kwa Dr. Kipilimba ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa taifa Tanzania, ambaye ninamheshimu sana kwa sababu nafahamu ana hofu ya Mungu. Nimeambiwa na nafahamu Dr. Kipilimba ana hofu ya Mungu. Aanze kufanya intelligence analysis ya kusaidia taifa hili kwamba watu wa CCM na watu wa Chadema wawe kitu kimoja. Leo bungeni watu wanaogopa kukaa meza moja. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaogopa kukaa meza moja kunywa chai. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaogopa kusalimiana kwa kina. Kazi ya usalama wa taifa ni kufanya wabunge kurudi pamoja. Kazi ya usalama wa taifa ni kurudisha bunge pamoja, ni kushauri, kwa sababu hao wanaingia kwenye vikao vya kila siku na rais, wamshauri rais ya kwamba mbunge wa Chadema na mbunge wa CCM wote ni Watanzania na wanapaswa kuwa na mshikamano. Wamshauri rais kwamba wabunge watakapokuwa divided, wananchi watakuwa divided, wabunge wakitawanyika, au wakaenda kushoto au wakaenda kulia, ni taifa litakuwa limetawanyika, na haya mambo yatakuleta kuleta majonzi makubwa sana. Lengo letu sisi tunaoishi leo, lengo la usalama wa taifa ulioko ofisini leo ni kuona mshikamano wa taifa, ni kuona taifa linakuja pamoja, sio Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara. Lengo la usalama wa taifa liwe kusaidia chama tawala kuondoka madarakani kama chama tawala kimeshindwa kuunganisha wananchi.
Lakini sio kuendelea kusaidia chama tawala kuwepo madarakani, hata kama chama tawala kinamong'onyoa maadili ya taifa hili. Usalama wa taifa ukisimama imara, wakawa tayari wengine kufukuzwa kazi kwa sababu ya kupigania utu wa taifa hili na haki ya taifa hili, taifa hili litakombolewa. Lakini kwa bahati mbaya sana, mateso mengi ambayo tumekuwa tukipata, humiliation nyingi tumekuwa tukipata, utafikiri taifa hili halina usalama wa taifa. Nchi na yumba hii, division imekuwa kubwa, imegawanyika, watu wanaonewa, watu wanaonewa, kiwango cha watu kukandamizwa, narudia, kiwango cha watu kukandamizwa katika taifa hili kimeongezeka kwa asilimia kubwa sana, na sidhani kama huko juu wanajua, na uhakika rais afahamu, sababu kuna watu hapa katikati kama ambavyo nimesema, utasikia wasema hili ni agizo kutoka juu. Hili jana nimeona gazeti Citizen ya jana, Mheshimiwa Makamu wa Rais anakemea swala la TRA kwenda kuvamia wafanyabiashara kwa mabunduki. Sasa kama hili swala lilikuwa ni maelekezo kutoka juu, maana yake Samia Suluhu alikuwa analijua. Maana yake hakuna maelekezo kutoka juu, kuna maelekezo yanaanzia mkoani, yanakuja wilayani, watu wanaonewa, watu wanazalishwa, wanapigwa mkwara, wanavuta fedha, wanatoa fedha kupitia chini ya kapeti na watu wanaendelea kuishi. Mimi niseme, nimalizie kusema kwamba katika mambo tuliongea, waandishi wa habari, nawaomba sana tuwe pamoja kupigania mambo ya msingi. Msipofanya hivi leo, kesho itakuja kwenu na mkilia, hakuna mtu ambaye atawalilia. Mungu awabariki sana.